Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea darasa kitabu cha Riyadhus Salihin, kitabu cha al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi wa nafa'ana bihi. Tuko katika mlango kitabu al-umuri al-manhi anha, babu taharimi sabbi al-muslimi bighairi haqq, mlango unaharamisha kumtukana muislamu pasina haki. Naam, wa anhu, natokana na Abi Hurairah qala, amesema utiya nabii sallallahu alaihi wasallam birajulin, aliletewa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam mtu kad shariba, amekunywa shizi, mama amekunywa mvinyo. So basi kad shariba, kanywa uji au kanywa soda au chai, amekunywa shizi, amekunywa mvinyo, sawa. Faqala dhribuhu, Mtume sallallahu akasema mpigeni.
Imekataa.
Faqala dhribuhu, akasema Mtume sallam mpigeni. Qala Abu Huraira, naam. Tayib, faqala dhribuhu, akasema mpigeni, ay haddan, sio ampige aanze kumkamata mtie ngumi mpige hadi, pigwe mboko ni na sio kwamba kuna watu maalum wamewekwa kazi. Qala Abu Huraira, asema Abu Huraira radhiallahu anhu, fa minna adh-dharibu, katika sisi asema sisi katika sisi huyu kanywa shizi ndio kapatwa hadi hiyo mtu. Katika sisi kuna ambaye adharibu, mwenye kumpiga biadi kwa mkono wake, wadharibu binali, kuna wengine wanampiga kwa viatu, wadharibu bisaubi, wengine wanampiga kwa nguo. Kila mmoja na imani yake na ile nini huruma yake. Falamma sarafa, haya, qala ba'dhu alqaumi, yule mtu baada ya kushapigwa sasa ile kuondoka ile anaondoka sasa, shatiwa adabu. Falamma sarafa, zama alipoondoka, qala ba'dhu alqaumi, wakasema baadhi ya watu, hey, watu bwana. Qala al-Hafidh fi riwayati allati ba'dahu fi al-Bukhari, amesema al-Hafidh katika riwaya ambayo ilikuwa baada hii katika Bukhari rahmatullah alayhim. Faqala rajulun, akasema mtu, wadhalika ar-rajulu, na huyo mtu aliyosema maneno hayo huwa Umar ibn al-Khattab, in kanat al-qadhiya muttahida ma hadithi Umar fi qissati himar, ikiwa ile kadhia ile imepwekeka ni moja pamoja na kisa cha huyo Umar fi qissati himar. Akasema nini? Akhzaka Allah, hiyo baadhi alqawmi, mtu mmoja tu ndio aliyosema maneno hayo, sio kwamba ni kundi la watu. Hiyo baadhi maana ni mtu mmoja tu kasema, na katika baadhi ya watu kuna mtu kajitokeza kusema hivyo, akasema nini? Akhzaka Allah, Mungu akuhizi wewe. Kisha pigwa hapo, anamalizia malizia na maneno, unaona kama hajashika adabu yake uzuri. Akhzaka Allah, Mwenyezi Mungu akuhizi. Faqala, Mtume za salama akasema, la taqulu hakadha, msiseme hivi. Akaendelea kusema Mtume sallam, La tuinu alayhi shaitan, msimsaidie juu yake au shaitani. Na shaitani sasa hivi ikapata kicheko, yeye ndio anasababisha yule akanywa shizi, kisha anapigwa shaitani, anasema ho barabara. Sasa na nyie mnamtukana, mnamwambia Mungu akuhizi. Shaitani azidi kufurahi, anasema unaona sasa nyewe wenyewe kwenyewe pia mna nini, bado mnamtupieni maneno, anafurahi. Sasa Mtume sasa anasema la tuinu alayhi, msisaidiane dhidi yake shaitan, kumsaidia shaitani manake ndio mafulu, msimsaidie shaitani juu yake manake, wala tuinu shaitana alayhi, ndio manake msimsaidie shaitani dhidi yake, aka sasa mnazidi kumwemeza. Rawahu al-Bukhari, hadithi amepokea na Imam Bukhari rahimahullah. Sasa mambo kama haya ndani ya riwaya nyingine anasema wa ashara fi Fath al-Bari, katika Fath al-Bari sheria ya Sahih Bukhari ya Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullah alayhi anasema ila anna Aba Dauda, kwamba Aba Dauda huyo aidha vile vile rawahu kapokea, wazada fi akhiri, na amezidisha katika mwisho wa riwaya yake, walakin qulu, lakini semeni Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu, fastafadu minhu man'u nidai binahwi dhalika ala al-asr, na semeni kwamba mtekeni msamaha, mtekeni rehema, Mwenyezi Mungu amrehemu. Na inapatikana faida kwa maneno kama haya, manu duai, kuzuia kumwapiza mtu, binahwi dhalika ala al-asr, kumwapiza mtu anakuwa ameasi, akhzaka Allah. Baada ya kusema maneno kama haya, watu wasema Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu. Kisha pata kipigo hichi, hii peke yake ni izara hii, kaadhiriwa. Sasa huyo ni sahaba kanywa shizi wakati wa Mtume sallam. Sasa kuna watu wanakunywa sasa hivi wala hawapati adhabu yote, wataenda kuadhibiwa wapi? Akhera, kama hawakutubia. Na adhabu ya akhera ashaddu, adhabu ya akhera ni kali. Sifikiri labda hapo kama hapa mtu kapigwa mipera, kuna hata sijui kuna bakora gani atapigwa bakora mtu mmoja tu, pengine ile atapiga ukelele watu wa dunia nzima wasikie ile machungu yake. Haya, naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo huu ni ubaya wa ulevi. Takiwa watu wanakatazana watu wasilewe, usione kwamba hakuna hukumu ukaona amekwisha tu, wala mtu asijiamini kwamba nitalewa alafu nitaleta toba. Hakija kafa. Na ubaya zaidi kwamba wengine wanakufa wamo ndani ya ulevi. Kesi chungu nzima zimeshatokea hivi karibuni, vijana pinduka na gari wamelewa, utasema nini? Tabaki Mungu atawarehemu, wanasaliwa sawa. Sala ya maiti imewekwa makusudi kwa sababu ya kumrehemu yule maiti yule Muislamu. Ni katika rehema kubwa Mwenyezi Mungu kwamba yule maiti wa Kiislamu kusaliwa ni rehema kubwa kweli kweli. Sasa mtu kafa akhe na ulevi ule, na ulevi una balaa kweli kweli, hautoki harufu yake. Madabuko hataki akatapishwa akafanya kwenda nao ule, naudhu billahi, anafufuliwa maana amekunywa ameishia vile, anafufuliwa na hali yake alofia. Almar'u yub'athu ala ma mata alayhi, mtu anafufuliwa na kile ambacho amefia nacho. Sayyidina Uthmani kafa akashika Qur'ani hivi anasoma, amemua anasoma Qur'ani na damu imedondoka kwenye msahafu, akifufuliwa anafufuliwa na msahafu bwana. Daraja kubwa hiyo kaipata Sayyidina Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Basi na wengine mashahidi walikufa katika njia nzuri na watu wema walikufa katika njia nzuri. Bwana alikufa hapa Al-Habib Hamid Mansab alikufa hapa ndani ya Ramadhani, ndani ya msikiti, ndani ya saumu, anatoa tafsiri, kaelekea kibla, mambo mengi tu. Atafufuliwa katika hali kama ile mtu alofia. Sawa alikuwa barabarani kwa ulevi hao, naudhu billahi min dhalika, atafufuliwa kwa hali hiyo bwana. Hiyo tena, oho, wametoka na starehe zao huko, washapambana, hata kukoga hajakoga na ulevi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itakuwa ndio balaa kubwa zaidi, balaa juu ya balaa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi na watoto wetu, awahifadhi hatari. Hadithi imekwisha hapo. Anasema katika sherehe, katika faina ni fawaidul hadithi. Fawaidul hadithi yustafadu min alhadithi man'u du'a ala al'asi.
Inapatikana faida ndani hadithi hii kwamba kuna kuzuia kutokumwapiza mtu aloasi, usimwapize, ombe dua. Bilibadi an rahmatillahi, kwa sababu kumweka mbali na rehema Mwenyezi Mungu, kalani, kama kumlani, wa ghairi na mengineyo. Seme wafina ndani hadithi amara nabii sallallahu alayhi wasallam bidharbi sharibi alkhamri, Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha apigwe yule mwenye kunywa shizi, mwenye kunywa ulevi yule khamri, mvinyo. Wa inna shariba, na hakika yule mwenye kunywa, yudhrabu hatta biahqari almalbasi, anapigwa hata kwa kitu kilichokuwa dhalili, kila mtu anakidharau katika mavazi. Unaona wengine tumesema wamempiga kwa nguo, au sio? Kama hivyo. Yudhrabu hatta biahqari almuslimina. Sikumaliza maneno. Yudhrabu hatta biahqari almuslimin. Ndio malbas. Sawa sawa. Yudhrabu hatta biahqari almalbasi, anapigwa hata katika vazi lilokuwa dhalili, kitwevu, mara nguo vile anapigwa nayo. Min na'lin, kiatu, wa nahwi, kiatu kanda mbili, kiatu kibovu kibovu pia atapigwa nacho. Iwezi napigwa na kiatu mimi leo. Wa fina ndani hadithi hii rahmatun nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam bi ummatihi, imeonyesha rehema ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umma wake huu. Aliposema pale nini, msiseme hivyo, msiseme kumwambia akhzaka Allah, bal qulu, kama riwaya nyingine, muombe dua, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu sallallahu alayhi wasallam. Wa biman uqima alayhi alhadi, pia Mtume ana rehema kwa umma wake na kwa yule aliyosimamishwa naye hadi, wale waliotamka maneno yale kawazuia asiseme vile, na pia kuzuia vile kama kumnusuru huyu asishambuliwe. Lakini hadi haina mwamana, haina dhamana kwa Mtume sallam. Mtu akiwa na hadi atapigwa tu hadi. Wallahu ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Tayib. Wa anhu, inatokana naye huyo huyo Abu Huraira, si ndio? Radhiallahu anhu qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam yaqul, hali yakuwa anasema, man qadhafa mamluka, yoyote atakayemtupia maneno ya kumsingizia mtumwa wake kwamba wewe umezini wewe, au wewe mzinifu, au yale inamfanya mtu kupewa hadi alqadhf, kumsingizia mtu mambo ya zinaa. Sasa huyu bwana akamsingizia mtumwa wake bizina, kwa zinaa, yuqamu alayhi alhaddu yawm alqiyama, yule bwana hapa duniani hatosimamishwa ni hadi kwa sababu ya yeye ni mtumwa wake yule. Ona sheria imeingia kati, lakini huyu atakuja kusimamishwa hadi siku ya Kiyama, illa an yakuna kama qala, au isipokuwa ikawa kama alivyosema, kamwambia amezini na kumbe amezini kweli, hapo hatampata hadi, lakini adabu yake ataikuwa Kiyama. Akijiona kama ndio bwana anamwambia mtumwa wake ni maneno atakayo na fil hali ya kufanya sawa, na ila akiwa ameleta toba, akiwa ametubia sawa, lakini hii haki ya mtu, hii ni haki zito mtu kumdhulumu mtu. Makosa baina yake na bwana wake hayana shida kubwa kama mtu kuingiliana na kwa ana haki ya binadamu wenziwe, unakuwa kuna uzito mkubwa. Ndio huu kama qala, illa an yakuna kama qala, isipokuwa akiwa ni mtumwa kama alivyosema huyu bwana, amwambia mzinifu, kumbe amezini kweli, hapo basi siku ya Kiyama hatusimamishiwa hadi. Muttafaqun alayhi, imepokewa na Bukhari na Muslim. Haya, wa anhu, inatokana na Abi Huraira radhiallahu anhu qala, amesema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yakul, hali ya kuwa anasema, man qadhafa ay rama, atakayemtupia maneno kumwambia mamluka wa mtumwa wake, dhakaran kana untha, mtumwa sawa ni mwanamume au mwanamke, bizina, kwa zina, ambia wewe umezini au wewe mzinifu, yale maneno ambayo yanahesabiwa kwamba huyu kamtupia, mwambie ya zani, mzinifu wewe. Kama ni mtumwa wake mwanamke, ambia ya zani ya tupo. Naam. Bizina, kwa zina, yuqamu alayhi alhaddu yawm alqiyama, atasimamishwa hadi yeye mtu huyo siku ya Kiyama, huyo bwana. Yote nini? Idharan likamali aladli, hali ya kudhihirisha ukamilifu wa uadilifu.
Uadilifu wake Mwenyezi Mungu. Wewe mtumwa wako na maneno haya vipi? Ingelikuwa si baina mtumwa na watu tu wenyewe ungwana wametupiana mrefu, angepigwa mtu hadi angepigwa mboko. Singizia mtu maneno ambaye hakufanya. Na yeye kwa vile ni bwana kaachiwa hapa duniani na heshima yake ya bwana, akhera hadi itampata na itakuwa hadi nzito kweli hiyo. Illa an yakuna, isipokuwa akiwa ay almamluku, yule alomilikiwa, kama qala, kama alivyosema bwana. Bihasfi alaid, kwa kuondoshwa kile chenye kurejea hapo, lima, kwa kile ambacho lima, kwa lima wasaraha au wasuriha bihi fi riwayatin ay kama qalahu sayyidu fihi min kauni zaniyan. Kuna riwaya nyingine ndio imeweka wazi kabisa kwamba isipokuwa akiwa ni mtumwa kama vile alivyokuwa aliposema yule bwana wake kwa yeye kwamba ni mzinifu na akawa mzinifu kweli, fala hadda alayhi, haitakuwa hadi juu yake yule bwana. Wa dhahiru umumi alhadithi intifau alhadi inda kauni almamluk, imekanyika hadi kwa sababu yule mtumwa kadhalika hivyo hivyo, wa in lam ya'lam bihi sayyid, hata kama hakujua bwana, hata bwana kama hakujua maana hatopata hadi hata kama bwana hakujua. Muttafaqun alayhi wa rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi rahmatullah alayhi. Haya, na hii fawaidu alhadith, faida ya hadithi hii. Anasema qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, amesema Imam Nawawi Mwenyezi Mungu amrahamu, fi ndani hadithi hii isharatun, kuna ishara kuashiria ila annahu la hadda ala qadhifi al-abdi fi dunya, kwamba hakuna hadi kwa aliyemtupia maneno kwa mtumwa, huyu kwa bwana. Je, akiwa sio bwana, mtu mwingine kama mtumwa, wewe mzinifu, wewe umezini, hakuna hadi kwa jamaa aliyemtupia maneno, sawa katika dunia. Wa hadha mujma alayhi, na hii ndio ijma. Lakini yu'azzaru qadhifuhu, ataadhiriwa yule aliyemtupia maneno mtumwa ule, hatupata hadi. Wale wanasema maneno yale ataadhiriwa. Mtumwa hatofanywa hadi, lakini yule aliyotupia maneno yale ataadhiriwa. Lianna al-abda laysa bimuhsanin, kwa sababu huyu mtumwa huyu sio muhsan. Wa sawaun, na sawa sawa, fi hadha kullihi huwa man huwa kamilu riqi, na hii sawa sawa kwamba yule alikuwa mtumwa kamili au walaysa fi au mtumwa alikuwa sio kamili. Mtumwa kamili yake mtumwa safi, mtumwa alikuwa sio kamili, pengine alikuwa mtumwa wa washirika wawili, mmoja kama washauri, akabaki nusu mtumwa nusu muungwana. Walaysa fihi sababu huria, wala kuna kwake mtu sababu ya huru. Walmudabbaru, na mtumwa mwenye kulindikizwa, yani bwana akamwambia mtumwa wake, mimi nikifa wewe utakuwa huru. Tumesoma ndani ya tuna pesa. Walmukatab, na mtumwa alioandikiana na bwana wake kwamba mimi ukiniletea kitu kadhaa wewe utakuwa huru, ndio mkatabu. Na huyo pia umul waladi, na umul waladi au man ba'du huru, na yule ambaye baada yake yuko huru. Hadha fi hukmi dunya, yote hayo wote katika watumwa ikiwa katika hali zote hawapigwi hadi. Hadha fi hukmi dunya, hii ni katika hukumu ya dunia. Hadha fi hukmi dunya, hii ni katika hukumu ya kidunia. Wa amma fi hukmi al-akhirati fa yustawfa lahu al-hadd min qadhifi, mfahamu? Fa yustawfa lahu al-hadd, atalipiwa yeye hadi min qadhifi, kwa yule alimtupia maneno yale, yule alimtupia na ikuwa kama hakufanya atatupiwa, itampatia listiwai al-ahrari wal abidi fi al-akhirah, kwa sababu akhira watu wote watakuwa ni ungwana, watumwa na ungwana wote watakuwa wote sasa ni ungwana. Intaha, wallahu ta'ala alam. Yani Yani hii hukumu hii qadhfi, hadi qadhfi anapigwa yule aliyesema kumwambia mtu, au sio? Sasa mtumwa, mtu akija akamwambia mtumwa, wewe umefanya kitu kadhaa, huyu jamaa aliyosema kumwambia mtumwa hadipu huyu, hapigwi hadi kadhaa, ataadhiriwa tu, lakini akhera atapigwa hadi, kwa sababu akhera nini? Watu wote watakuwa ni waungwana. Naam. Basi ama fi hukmi al-akhirah, ama katika hukumu ya akhira, fayustafa lahu al-haddu min qadhfi, huyu mtumwa atatakiwa kulipiwa hadi kwa yule aliyomtupia ile maneno kwamba yeye amemwambia duniani wewe umefanya zinaa. Huyu jamaa anasema alikuwa hadi, lakini kwa vile kamwambia mtumwa hakupigwa hadi, sio kaachiwa. Lakini akhera atakuja kulipiwa huyu mtumwa. Kwa sababu gani? Listiwa al-ahrar wal abidi fi al-akhirah, akhera waungwana na watumwa wote watakuwa hali moja, wote watakuwa waungwana. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Naam, hapo ndo mwisho wa hadithi na mlango. Mbele kuna mlango babu tahrimi sabil amwati. Mlango huu unaharamisha kuwatukana maiti bighairi haqi, pasina haki, wa maslahati, na maslaha sharia kisheria. Wa hiya naam, wa hiya ay almaslahatu sharia, manake wa hiya dhamiri imerudi kwenye maslaha sharia, almuradatu makusudio bilhaqi ni haki. Aidan vile vile faatafa alayhi litaghayyuri sifa, imeatifia kwa sababu ya kule kufanana ile sifa. Haya, wa hiya, na hiyo maslaha kisheria, atahdhiru min aliktidai bihi, ni kutahadharisha mtu na kumfuata mtu kama huyo katika maiti, fi bid'ati, katika bid'a yake, wa fiski, na fiski wake, wa nahwi dhalika, na mfano wake. Naam, wa nahwi dhalika, na mfano hayo, mimma kana almayitu mutalabbisan bihi, katika yale ambayo alikuwa maiti amefanana naye mambo kama hayo, mimma la yahsunu talabbusu bihi, katika ambayo haiwi nzuri kufanana na jambo kama hilo, liikhlalihi bilmuruati, kwa sababu ya kuharibu kwake umurua, wakajarhi ruwati alhadithi, kama kuatia aibu wapokezi wa hadithi, lianna ahkama shar'i, kwa sababu hukumu za sheria, hukumu ya sheria mabniyatun alayhi, imejengea hivyo, amtia aibu wale wapokezi hadithi na filali pengine labda hana ile aibu alomtia. Anasema wa nahwi dhalika, na mfano hayo. Fihi alaya, ndani yake kuna aya, wal ahadithu, na hadithi. Huku hakuna wawi, fi alayatu al ahadith, wawi tolewa katika chapa hii. Fi alayatu, na aya, wal ahadithu, na kuna hadithi asabiqa zilotangulia, hadithi zilotangulia. Fi albabi qablahu, katika mlango kabla huu, hadithi zilizotumaliza kwa nyuma. Wa ana Aisha, inatokana na Aisha radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qalat, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, la tasubu al-amwat, msiwatukane maiti, fa innahum qad afdau ila ma qaddamu, hakika wao wamefika kwa yale ambayo wameyatanguliza, washafika huko. Fahamu? Nasemaje ni aya? Ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na kile mlichokitanguliza nyinyi kutokana na nafsi mtakikuta kwa Mwenyezi Mungu. Sawa, mmetanguliza kitu na wao washafika kule walipotanguliza kile kitu, ndio kwa akhera. Kwa hivyo ndio maneno hayo, washafika fa innahum, Afdau, hakika wao wamefika, ay wasalu ila ma qaddamu, kwa yale walioyatanguliza. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii kaipokea Imam Bukhari rahimahullah. Wa an Aisha radhiyallahu anha, hadithi inatokana na Aisha, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema, la tasubu al-amwat, msiwatukane maiti. Annahyu fihi litahrim, haya makatazo yaliyotolewa hapa ni haramu. Wala wal, wa al hii al hii naam, liibtali maana aljam'iyya ay mayit وعلل النهي بقوله وعلل النهي، imetolewa sababu ile kunahyu biqawli fa innahum qad afdhaw ay wasalu, hakika wao wamefika ila ma qaddamu, kwa kile walichokitanguliza, min amalihim, kutokana na amali yao, khairan kana au shara, ikiwa amali ya khair au shari. Idh la faidata fi sabihim, hakuna faida tena kutukana, washafanya wanafanya tena, achiwe Mungu tu. Wal hadithi, na hadithi fi sabi amwati muslimina, katika kuwatukana maiti za Kiislamu hizi, katika kuwatukana maiti wa Kiislamu ya ndio makatazo haya. Ama amwatu kufari, ama maiti za makafiri, fayajuzu sabuhum umuma, inajuzu kuwatukana makafiri wote, kuwatukana maiti makafiri hao waliokufa hawa waliotangulia mbele haki hao watakiona. Mtu akawa anasema mfahamu, lakini sio kumkamata mmoja mmoja, na wale ambao wamekuja nao sasa, hawa wamekufa ni makafiri, hakuna shaka, kama Abu Jahali, kama Firauni, mfahamu, alhamdulillah, kama kina Walid bin Mughira, hawa wote wanajulikana wamekufa ghairu muslimin, ni makufari hawa. Kwa subu kuwatukana kuna tabu, au kuwatukana jumla makafiri waliokufa huko ndani ya ukafiri, watakiona kesho adhabu aliyoandalia Mwenyezi Mungu. Fayajuzu sabuhum umuma wa amma almuayyan, ama mmoja mmoja hivi kusudia fulani minhum, katika hao makafiri, fala yajuzu sabuhu, anasema haijuzu kumtukana, sababu lihtimalin annahu mata musliman, kwamba kuna jambo lenye kupelekea au inajuzisha, inawezekana kwamba amekufa Muislamu, pengine katamka shahada kabadilika mwishoni mwa pumzi yake. Mwenyezi Mungu ndo mja wake mwenyewe, anafanya atakalo Mungu. Ukafanya ukafiri wote huu, alafu kafa na kalimatul haqi, kusema la ilaha illa Allah. Hapana bwana, atakuwa kama hadaa Mungu huyu. Tamhadaa Mungu vipi? Yaani Mungu anamtazama mja wake. Mungu angalii sura wala angalii rangi, anaangalia moyo. Haya, lihtimali annahu mata musliman, kwa sababu kupelekea kwamba huyu amekufa Muislamu, illa isipokuwa an yakuna, ikiwa kumtukana mtu mmoja mmoja katika makafiri, mimman nassa shari, imemtolea nasi kumsimulia sa sheria, ala mauti, kufa kwake, kafiri, kwamba jamaa kafa kafiri, ka Abi Lahabin wa Abi Jahal, unafahamu eh? Haya matolea nasi sasa Jahali kabisa bwana, kafa kafiri. Abu Lahabi kalaaniwa, sura imo ndani ya suratu, ndani ya Qur'ani, suratul Masad. Rawahu al-Bukhari, hadithi kapokea Bukhari, wa rawahu Ahmad wa An-Nasa'i min hadithiha, inatokana hiyo hadithi ya Aisha radhiallahu anha. Wa rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa Tabarani min hadithi Mughira bilafdhi la tasubu al-amwat, kwa tamko kwamba msiwatukane maiti, fatudhu al-ahya, mkawaudhi waliokuwa hai. Unafahamu eh? Kuna watu wasema wanawatukana maiti walikuwa wamekufa, wakuwaudhi wale watu waliokuwa hai wa maiti zao wale. Amekataza Mtume sallam. Warawahu Tabrani, pia amepokea Imam Tabrani rahimahullah. Hizi zote hizi riwaya zimepokea na mabwana hao rahmatullah alayhi. Hii hadithi ya Mughira. Hii nyingine Imam Tabrani rahimahullah ikapokea an Sakhr al-Ghamidi bilafzi radhiyallahu anhu, kwa tamko wala tasubu al-amwat, msiwatukane maiti, fa innahum qad afdau ila maktasabu, hakika wao washafika kwa kile ambacho wamekichuma. Warawahu bihadha al-lafzi ay lafdhu al-Bukhari, lafdhu al-Bukhari an Aisha, tukana na Imam Aisha, nani sayyidatina Aisha radhiallahu anha, kadha fi al-Jami' al-Kabir. Haya, hadithi imekwisha hapo.
Fawaidu alhadith, faida hadithi, fihi annahyu an sabi alamwati bighairi haqq, nakataza kuwatukana maiti pasina haki, wa duna maslahati sharia, na pasina maslaha sharia. Wallahu ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Ikiwa kuna maslaha ya kisheria, kuna mambo yajulikana, ukafanya hivi hivi sheria, ukafanya hivi ukafanya hivi, na ushahidi upo, tazungumza, ukafanya dhulma kadhaa, tutahadharisha watu wengine usitakaingia kufanya dhulma kama hizo. Wallahu wa rasuluhu a'lam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah.